Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Gildas Chanyama, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti. Leo niko mtaa huu wa Mgendera kwa mchungaji Nyundo wa kanisa la Wapo hapa kanisani kwake. Ninapenda kukuletea ujumbe, mtumishi wa Mungu, ya kwamba ni baraka sana watu wa Mgendera. Mungu amewaletea mtumishi huyu wa Mungu anayeitwa Pastor Nyundo ambaye yuko hapa kwa huduma hii kwa ajili ya watu wa Mgendera. Niwakaribishe katika jina la Yesu katika nyumba ya ibada. Ibada ni Jumatano saa 10, ibada ni Jumaa nyingine ni Ijumaa saa 10, nyingine ni saa 4 Jumapili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kimsingi Mungu anapokuwa amekuletea mtumishi wa Mungu, madhumuni makubwa ni wewe mtu wa Njombe usipotee. Mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya kwako ni wewe kuweza kumkabidhi Yesu maisha ili Yesu aweze kukufungua. Kimsingi maisha bila Yesu hufiki popote. Biashara bila Yesu hufiki popote. Maisha bila kuwa na Mungu wa mbinguni ndani yako, Kristo asipokuwa ndani yako, huwezi ukafanikiwa. Kimsingi Mungu ana makusudi na wewe, na ndio maana Mungu ameona ni vema sasa akuletee huyo mtumishi wa Mungu ninayemfahamu. Usipate shida mtumishi wa Mungu, huu ni muda kukimbilia kwa Yesu. Usiende kwa mganga wa kienyeji, usiende kufanya vitu vingine huko vya kujihusisha na miungu mingine, wakati hiyo sio makusudi ya Mungu, utapotea. Biblia inasema kwamba heri wote ambao Mungu amekuwa tumaini lao. Mfanye Mungu katika maisha yako, mtu wa Njombe kuwa tumaini lako, kamwe hautapotea, utapata baraka na mwisho utaupata uzima wa milele. Mungu akubariki na kutakia neema na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Asante sana, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Baba, asante kwa neema na baraka. Bariki watu wako Bwana majeshi, kwa jina la Yesu, wote ambao Mungu ujumbe huu unawafikia, neema yako ikaendelea pamoja nao, kawafungue wa baba na wa mama, vijana wa kiume na wa kike, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana ikiwaguse kupitia jina lipitalo kila majina. Naweka mkono wako mkono, nashukuru. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana mtumishi.